Karibu mtazamaji, tunaendelea kupokea risala za rambirambi kwa wanafunzi hao ambao walipoteza maisha yao katika kaunti hiyo ya Nyeri, na mfasiri wa lugha ishara ni Flora Atieno. Na moja kwa moja inahofiwa kuwa huenda idadi ya wanafunzi walioaga dunia katika mkasa wa moto shuleni Hillside Endarasha katika kaunti hiyo ya Nyeri ikaongezeka, kwani baadhi ya wanafunzi hawajulikani waliko. Na kufikia sasa, mtazamaji, idadi ya waliothibitishwa kufariki ni 17 huku 14 wakiendelea kupokea matibabu hospitalini. Zipo taarifa pia kwamba huenda idadi ya wanafunzi walioaga dunia ikawa juu zaidi. Maafisa wa upelelezi tayari wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo.
This school and from this county, we have lost some of our children who have been studying here. And therefore, at the outset, I want to say that the government of Kenya sends the deepest sympathies and condolences to the families whose children have lost their lives or have been injured as a result of the fire that razed down one of the dormitories here in the wee hours of this morning.